Siku 21 zilizopita tulitoa taarifa kwa watu wote wenye vibanda hapa waje wajiorodheshe, tujue tunafanya biashara na watu gani, lakini pia wawe wamesaini mikataba mpaka mwisho tarehe 14. Tukatoa siku 7 ambao watakuwa hawajasaini mkataba, hawajatoa taarifa zao, waanze kuondoa vitu vyao ili watuachie ardhi yetu, na siku hizo 7 zinaisha kesho. Kwa hiyo nimetoa maelekezo leo watakuja kufunga ribbon TANESCO, kesho usiku wanakuja kuondoa umeme ili kesho kutwa tunaanza kubomoa vibanda vyote ili tubakie na ardhi yetu. Baada ya hapo tutajua tunalipangaje soko letu na tutafanya biashara na wale ambao tunataka kufanya biashara na sisi. Haiwezekani nyewe tumezunguka wote hapa. Hawa watu hawajawahi kulipa kodi zaidi ya miezi 6 iliyopita, lakini wanalipa eti kwa mwezi shilingi 9,000. Halmashauri inapoteza mapesa nyingi sana. Haiwezekani. Tunataka halmashauri iweze kupata fedha nyingi, itaweze kupeleka maendeleo ya watu. Hatuwezi kupeleka maendeleo kama watu hawalipi ushuru. Mtu analipa 9,000, anafanya biashara zaidi ya milioni 400 500, anafanya, umeona pale mtu ana kreti za bia mkubwa kama huyu analipa shilingi ngapi? 9,000. Na hawataki kuingia mkataba, hawataki tuwajue wao ni wakina nani, kwa sababu ardhi ni ya halmashauri. Tumeamua tuchukue ardhi yetu, wao waondoke na mali zao. Hakuna namna ukaidi. Ndio maana nimesema mwisho ni kesho jioni, tunaondoa umeme, tunaleta bulldozer, tutabomoa. Baada ya hapo wanataka biashara na sisi, waje tufanye nao biashara kwa makubaliano, ili halmashauri ipate na wao wapate.
Ni kweli kuna hili swala la vibanda la wabia wa vibanda ambao wamejenga vibanda vyao katika eneo la halmashauri ya mji Mafinga. Lakini kwa muda mrefu sasa, kwa miaka mingi sasa, halmashauri imekuwa ikikaa na wafanyabiashara hawa kuweka modality nzuri ya namna ya kulipa ili mwisho wa siku basi vibanda hivi viweze kurudi kwa halmashauri, halmashauri iweze kufanya maendeleo. Lakini kumekuwa na kidogo ugumu kwa wafanyabiashara hawa kujitokeza kusaini mikataba pamoja na jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na halmashauri, na jambo lilifika ofisi ya DC na sisi kwa upande wetu tulizungumza nao, lakini ilionekana ugumu wa kuchukua maamuzi bado ulikuwepo. Kwa hiyo leo tumeweza kukaa na kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wilaya, na tulishatoa maelekezo siku 21 zilizopita kwamba tunatoa muda kwa wafanyabiashara kutoa taarifa zao za wamiliki wa vibanda husika, lakini zaidi kusaini mikataba, na siku ya mwisho ni kesho. Na kama tulivyosema kwenye tangazo, baada ya siku 21 zile ambazo tumezitoa, wilaya kwa kushirikiana na mkoa itachukua hatua, ambapo mpaka sasa tumekubaliana kwamba hatua tunazoenda kuchukua, tutavunja vibanda vyote vile vya wale ambao hawajasaini mikataba. Kwa hiyo vitavunjwa, alafu tutatangaza tenda kwa watu wengine ambao watataka kujenga, kwa sababu ule muda unaisha kesho, na kwa sababu unaisha kesho, baada ya hapo tumeamua kwamba tuweze kuvunja. Kwa hiyo leo tumetoa maelekezo wafunge ribbon maeneo yote yanayohusika. Tumeshaongea na watu wa TANESCO wa disconnect umeme. Kesho, baada ya kesho tutaanza kuvunja vile vibanda ambavyo vipo ambavyo hawajasaini mikataba. Kinachotokea ni kwamba ili aweze kupata leseni ya biashara lazima apate mkataba. Kwa hiyo wengi wao walikuwa wanashindwa kukata leseni za biashara kwa sababu hawana mikataba na hawataki kuingia mikataba. Kwa mfano, moja ya option walizotoa walikuwa wanataka kuingia mikataba ya muda mrefu, kitu ambacho kitafanya halmashauri ishindwe kufanya maendeleo kwa muda mrefu kwa sababu mikataba ni ya muda mrefu. Kwa hiyo kule kukosekana kwa ile mikataba kunawasababisha wao kukosa leseni. Matokeo yake halmashauri inapoteza mapato kwa kutumia njia hiyo. Lakini pia kwa sababu ule mkataba wa ulipaji sasa wa zile gharama, ina maana kwa muda huu kuanzia Julai walisitisha hata kutoa na zile ambazo walikuwa wanachangia kwenye halmashauri. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba halmashauri ya mji Mafinga imekuwa ikipoteza mapato makubwa katika hili jambo, na hili jambo limekuwa likizungumzwa ni zaidi ya miaka miwili sasa, swala la kuingia mikataba. Lakini kwa sababu imeonekana ugumu umekuwa ni huo, basi tunatekeleza maagizo kama tulivyoambiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa kuvunja vile vibanda vya wale wote ambao hawajasaini mikataba.
Kwa jina naitwa Evans Mtikile, ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Kumekuwa na mgogoro kati ya halmashauri na baadhi ya wafanyabiashara wa vibanda kama 331 vilivyojengwa kwenye ardhi ambayo ni mali ya halmashauri. Kiini kikubwa cha mgogoro, wafanyabiashara ni kweli wamejenga na halmashauri inatambua kwamba wamejenga, lakini vibanda hivi vimetumika kwa muda mrefu sasa, na mgogoro ambao unaingia sasa hizi kati yake na halmashauri ni pale ambapo halmashauri sasa inataka kuingia mikataba mipya ambayo iko rafiki zaidi, ambayo itaongeza mapato kwa halmashauri, lakini pia itakuwa ina lengo pia la kumsaidia mfanyabiashara. Sasa kikubwa, wafanyabiashara wenyewe hawataki kuingia kwenye ile mkataba wa makubaliano dhidi yao na halmashauri.
Na ambao sasa inapelekea halmashauri pia na yenyewe inakosa mapato, na toka mgogoro umeanza hadi sasa ni kuanzia mwezi Julai mwaka 2023 hadi sasa hakuna ambacho kimekusanywa hadi ile tutakavyo tumefikia sehemu ile ya makubaliano. Lakini pia pamoja na kukosa ile kodi, pia tutakosa mapato kupitia leseni za biashara, ambapo kupita kwenye leseni za biashara lazima mtu atimize baadhi ya vigezo. Kwenye leseni za biashara tunataka mtu awe na TIN number, awe na NIDA, lakini awe na mkataba wa pango. Sasa kukosa mkataba wa pango pia halmashauri haiwezi kukusanya leseni za biashara. Kwa mapato ambayo yanapungua ni zaidi ya milioni 12 kwa mwezi. Kwa mwezi zaidi ya milioni 12. Vibanda ni 331. 331 ndio inalotakiwa. Sisi kama halmashauri tunatoa rai watu waingie kwenye makubaliano, tuweze kusaini mikataba, tuendelee tu na kazi kama kawaida. Halmashauri ipate, lakini na wao wapate. Hii huko haihusiki, line inayopita ni huko hakuhusiki. Hii hapa inahusika, inaishia hiyo katikati haihusiki. Hii yote inahusika.
Huduma zipo, kuuza vyakula ipo, yote ipo.
Ndio. Yote iko ndani.